Viongozi wakuu kwenye muungano wa CORD walitarajiwa kukutana hii leo kukamilisha matayarisho ya mkutano wa siku ya Jumamosi utakaoandaliwa katika bustani ya Uhuru hapa Nairobi. Muungano huo unaojumuisha zaidi ya vyama 10 vikiwemo chama cha ODM, Wiper na Ford Kenya unatarajiwa kutangaza rasmi mgombea wake wa urais na mgombea mwenza kwenye mkutano huo unaosubiriwa kwa hamu. Tayari vyama vya ODM na Wiper viliandaa vikao vya wanachama wake wakuu na kuweka makubaliano ya kubuni muungano wa CORD.
La Ford Kenya, Wiper Democratic Movement ni ODM.
Kwenye makao makuu ya chama cha ODM, katibu mkuu wa chama hicho Profesa Anyang' Nyong'o aliwapokea wanasiasa kadhaa kutoka kaunti za Tharaka Nithi, Nyamira na Kisii wanaotaka kuwania nyadhifa mbalimbali kwa tiketi ya chama hicho. Hatua hii ikichukuliwa kwa ya kuongezea uzito chama cha ODM kilicho kwenye muungano wa CORD pamoja na chama cha Wiper chake makamu wa rais Kalonzo Musyoka na cha Ford Kenya chake waziri wa biashara Moses Wetangula.
Ningependa kukaribisha hapa leo Wakenya wenzetu ambao wameamua kuwa nasi katika chama chetu cha ODM.
How many copies do you want?
Hayo yakijiri, waziri wa barabara Franklin Bett amemaliza kimya chake kuhusiana na madai kuwa alikuwa akitarajia kukigura chama cha ODM ili kujiunga na kile cha URP.
My membership in ODM is neither negotiable or under review for the foreseeable future.
Bett amekanusha madai haya na kusema licha ya mawimbi anayokumbana nayo eneo la South Rift anakotoka, bado ni mwanachama wa ODM. Bett hata hivyo hatakuwa akiwania wadhifa wowote wa kisiasa mwaka 2013 hadi mwaka 2017 ambapo anapanga kuwania urais.
Ukiwa mfanyikazi na unatumia shoka kukata mti na unaona shoka yako inakuwa haikati vizuri, lazima urudi kutafuta tuba na uwe unoe kuwa kali.
Mkutano mkuu wa kisiasa wa CORD unatarajiwa kutoa mwangaza watakayepeperusha bendera ya urais ya muungano huo, waziri mkuu akitarajiwa kuwa mgombea urais. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.